Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Haya,
Mwenge tunaukimbiza hadi makao.
Masa tafadhali. Mwenge oye! Oye! Naomba tulie.
Tunafahamu Mwenge wa Uhuru unazunguka maeneo mbalimbali Tanzania kwa ajili ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kukagua katika maeneo mbalimbali Tanzania. Na mwenge huo umefika katika kata ya Makiidi kwenye wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa wamezindua majengo pamoja na miradi mbalimbali ambayo imefadhiliwa na mfanyabiashara maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Vincent Mark Laswai, ambaye yeye aliamua kujitolea kiasi cha fedha ambazo anazipata shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, vyumba vya walimu, vyoo vya wanafunzi, kuwajengea uwanja pamoja na vitu vingine mbalimbali. Kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao wanazunguka eneo hili, wanasema kwamba mzee huyu amewasaidia ikiwemo kuwajengea kisima katika kijiji hiki ambacho kinawasaidia wananchi kuweza kujipatia maji safi na salama. Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Sahili Geraruma amefika katika eneo hili na kumkabidhi cheti maalumu mfanyabiashara huyu kutokana na juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya kwa jamii, hasa katika shule hii ya serikali ambapo ameweka nguvu kubwa katika ujenzi wake.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru pia leo unatoa cheti cha kumtambua Bwana Laswai kwa kazi nzuri aliyoifanya katika swala zima la kuendelea kuboresha mradi wetu, kuendelea kuboresha shule yetu kwa ukarabati baadhi ya majengo na kufanya majengo kuweza kuonekana katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Ni Mtanzania mzalendo, ni Mtanzania anayependa nchi yake, ni Mtanzania anayetambua Warumi wa elimu. Kwa kweli mzee wangu Mzee Laswai, hongera sana, kazi nzuri sana umefanya, kazi yako inaonekana. Na Mwenge wa Uhuru umependezwa na kazi yako na leo unakupatia cheti cha utambuzi wa kazi yako nzuri uliyoifanya. Asanteni sana.
Naam, kiongozi wa mbio za Mwenge anamkabidhi Bwana Laswai cheti chake kwa kutambua mchango wake katika kuihudumia shule yetu hii ya Mawelisa.
Ndio. Ni sawa kabisa.
Ndugu Laswai.
Sio kila mtu anapata fursa kama hii ya kushikwa mkono na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa.
Nitakapolikamilisha nitaangalia tena shule zingine na bado kuna nyingine hapa zote naendelea nazo.
Anapewa shukrani za kutosha kwa kutambua huo mchango wake.
Kwa majina naitwa ndugu Vincent Laswai. Mimi ni mfanyabiashara, ni mmiliki wa hoteli za Kibo Palace Hotel ambazo ziko Arusha pamoja na Moshi. Ni 1997 nilifuatwa na wazee wakaniomba, wazee wa kijiji cha Makiidi wakaniomba kwamba walikuwa na tatizo la shule ya chekechea. Ya kwa kweli kwangu mimi naweza kusema ni kitu kikubwa, ila nimejaribu sana kuangalia faida ambazo zinatokana na biashara zangu ambazo nilizonazo, nikaona nichukue sehemu fulani niweze kuirudisha kwa ajili ya shule ili nao watoto waweze kupata elimu. Kwa kweli kuanzia huo mwaka 1997 kuacha hiyo shule ya chekechea nimetumia gharama kubwa pale, sio chini ya milioni 500. Mimi nilimshukuru sana pia kiongozi wa Mwenge Taifa, alinitunuku cheti, hati ya shukrani.
Na hiyo hati nilikabidhiwa na yeye, ilitoka ofisi ya wilaya ya Rombo kwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Basi kwa kweli mimi niseme tu nilishukuru kwa ajili waliweza kuona yale ambayo niliyoyafanya, na pia vile vile nikasema pia shukrani nyingi pia zimfikie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, zimfikie kwa jitihada pia za kuweza kuboresha miundombinu hasa za barabara na mashule. Basi inatupa moyo sana pia na sisi kama wafanyabiashara tunamuunga mkono kwa hilo. Kwa kweli pale hapo kijijini kwangu nimeona baadhi ya wana vijiji wanapata shida sana ya maji hasa kipindi cha kiangazi. Kwa kuwa niliweza kuchimba maji, basi nimeona nitoe sehemu fulani ambayo wanakijiji ambao walionizunguka na majirani waweze kupata maji kwa njia ya urahisi. Ndio nilijaribu kufanya jambo kama hilo la kuweza kuwajengea kisima na maji yanaingia, wanapata maji kama kawaida.
Majina naitwa George Nestor Temelo, ni afisa mtendaji wa eneo hili ambalo tupo hapa. Kimsingi tunashukuru mmefika hapa. Shule hii ambayo tupo inaitwa shule ya msingi Mawelisa. Ni shule ya serikali kabisa. Ilianzishwa mnamo mwaka 1976. Kimsingi huu mfadhili kimsingi si hatumuiti mfanyabiashara, tunamuita ni mtu ambaye amewiwa kurudisha kwenye jamii. Ni mfadhili ambayo kimsingi sisi kama uongozi wa eneo hili tulimuomba baada ya kuona changamoto ambazo ziko katika shule yetu hii ya msingi Mawelisa. Katika hilo ilikuwa ni mnamo mwaka 2016 ndipo tulipomfuata mzee Vincent Mark Laswai kwa msingi kwamba tulikuwa tuna changamoto ya choo. Kwa upande wa wenzetu wa halmashauri walikuja hapa wadhibiti ubora, kwa tuna changamoto ya choo cha shule kwa kimejaa hapa. Baada ya hatua hiyo tukawa tumeona kuna fursa ya kumtumia mfadhili ambaye yupo katika eneo karibu na shule yetu ya Mawelisa. Katika hilo tulimfuata kwa wito wa barua, tukamueleza changamoto zetu. Tukamwambia kwamba tuna changamoto kwa ajili ya ujenzi wa choo, lakini katika hilo baada ya kumueleza changamoto hiyo na akaja kutembelea shule hii, aliona mazingira halisi kwa kipindi hicho cha mwaka 2016 alivyokuwa katika shule yetu. Kwa hivyo kwa kuanzia alitujengea choo chenye matundu 20 katika shule yetu ya msingi Mawelisa. Lakini zaidi ya hapo, baada ya kuzungumza naye, aliweza pia kutufadhili katika mambo mengine ikiwemo nyumba ya walimu, ikiwemo pia ukarabati wa majengo ya shule, maanake madarasa, kwa msingi wa kwamba pia madarasa yalikuwa ni chakavu kwa muda mrefu. Lakini zaidi alienda mbali baada ya kuanza kutujengea maeneo ambapo watoto wanafanyia michezo. Maanake pia ukiangalia mwandishi, kuna eneo la uwanja hapo aliweza kutukarabatia. Na hii ilikuwa ni baada ya kumuomba kwamba tuna changamoto zipi katika shule yetu. Kwa swala la ujenzi wa hili jengo la chekechea, hili lilikuwa ni la awali kabla ya mwaka 2016. Hili jambo la awali kabisa lilifanyika nadhani tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2005. Jengo hili lilijengwa baada pia kipindi hicho nadhani unatambua. Unajua msingi wa serikali za mitaa ni kuwashirikisha wananchi kwenye miradi ya maendeleo katika kuanzia ngazi ya awali. Sasa katika hili kulikuwa tuna utaratibu wa wananchi kujitolea katika ujenzi wa miundombinu ya shule pamoja na miradi mingine tu ya kimaendeleo. Katika kufikia mwaka 2005 tulikuwa tuna uhitaji wa chekechea katika shule yetu hii, lakini kwa kipindi hicho pia hatukuwa na uwezo wa kujenga darasa hilo la chekechea. Kwa kipindi hicho though watu wengi hawakuwepo, maanake kimsingi ambao sasa hivi ndio wanaona maendeleo ambayo sasa hivi yanaonekana, wazee wote wa kipindi hicho pia walimfuata bwana huyu ambaye ni Vincent Mark Laswai na kumuomba kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la chekechea. Na ilipofika mwaka 2005 katika mbio za Mwenge pia jengo hili lilizinduliwa baada ya yeye kufadhili pia jengo hili la chekechea.